Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ndugu yangu mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, popote pale ulipo, naomba nikufahamishe kwamba taarifa kubwa kabisa ambayo inasumbua sasa hivi kwenye vyombo mbalimbali vya habari ndani na nje ya Tanzania ni kuhusu tamko ambalo limetolewa na vyama vya siasa. Hili ni tamko kubwa kabisa la vyama vya siasa vya upinzani nchini Tanzania. Tamko hili linakuja baada ya vyama hivi kukutana Zanzibar pale tarehe 16 na 18 Disemba 2018 na kutafakari hatima ya demokrasia hapa nchini Tanzania. Taarifa hii imetumwa kwa vyombo vya habari, ni Azimio la Zanzibar, taarifa ambayo pia Gilly Bonny Online TV tumeipata. Inaeleza kwamba sisi viongozi, nasoma kama ilivyoandikwa. Sisi viongozi na wanachama waandamizi wa vyama vyetu sita vilivyosaini tamko hili, tumekutana hapa Zanzibar Disemba 16 na 18 kufanya tafakari ya kujadili juu ya dira yetu kama taifa. Mkutano huu maalum wa kihistoria ni taswira juu ya namna hali ya demokrasia yetu ilivyoharibika, na hivyo kukutana, kukaa chini, kuja na mkakati mpya wa pamoja wa kupambana na hali husika. Kwa masikitiko, tuliwakosa viongozi wenzetu katika kikao chetu. Kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman A. Mbowe pamoja na mnadhimu mkuu wa kambi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Tundu A. Lissu, mmoja akiwa mahabusu na wengine akiuguza majeraha ya kupigwa risasi. Tunafurahi kuwa wote wawili wametoa baraka zao kwa kikao chetu hiki. Tunatambua kuwa Tanzania hivi sasa ina mmomonyoko wa demokrasia kwa ishara zote za utawala wa udikteta usiojali haki za kisiasa, kijamii pamoja na kiuchumi kwa wananchi, ikiwamo kufutwa kwa uchaguzi mkuu wa Zanzibar mwaka 2015 ambao CCM walishindwa, kuzuiwa kwa mikutano ya hadhara na maandamano ya vyama vya siasa kinyume kabisa na katiba na sheria, kutekwa na kukamatwa kwa wananchi wakiwemo viongozi wa kisiasa, waandishi wa habari na wafanyakazi, kuokotwa kwa miili ya watu kwenye fukwe mbalimbali nchini, jaribio la kuuawa kwa mbunge Mheshimiwa Tundu A. Lissu na hatua ya vyombo vya ulinzi na usalama kukataa kufanya uchunguzi wowote wa namna juu ya tukio hilo, uwepo wa sheria mbaya za habari na takwimu pamoja na uletwaji wa kanuni za uendeshwaji wa asasi za kiraia yani AZAK, kanuni za sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii na muswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Tunatambua kuwa pamoja na kuwa katiba hii inalinda mfumo wetu wa vyama vingi, dola sasa inaendeleza vita dhidi ya vyama vya upinzani pamoja na wote wanaoonekana wana mawazo mbadala juu ya namna nchi yetu inavyoendeshwa. Imekuwa ni kawaida sana kwa mkuu wa nchi yetu pamoja na wafuasi wake kuwaita viongozi na wanasiasa wa vyama vya upinzani pamoja na kuwakosoa serikali kuwa ni mawakala wa nchi za nje na si wazalendo. Vita hiyo ya serikali dhidi ya watu wote wenye mawazo mbadala imegusa kila kundi la kijamii nchini: wanahabari, wamiliki wa vyombo vya habari, AZAK, wakulima, wavuvi, wafugaji, wafanyabiashara, viongozi wa vyama vya wafanyakazi, wanafunzi wa elimu ya juu, wanadiplomasia, viongozi wa dini, wanawake na hata wanachama wa CCM wenyewe. Tunashuhudia kuanguka kwa uchumi wa nchi yetu, jambo ambalo linawaumiza zaidi wananchi masikini, pamoja na juhudi za propaganda za serikali kuonyesha kuwa hali ya uchumi ni nzuri kinyume na hali mbaya iliyoko. Tunaona ni muhimu kueleza kwa uwazi kuwa baada ya mwelekeo mzuri kiasi cha hali ya uchumi wa nchi yetu kuwa kwa miaka 10, hali ya uchumi wetu imeharibika katika kipindi cha miaka hii mitatu tu ya awamu ya tano. Tunatambua kuwa tuna wajibu kama viongozi na raia wa nchi yetu wa kushirikiana na wananchi wenzetu kuitoa nchi yetu kutoka katika hali mbaya tulionayo sasa, pamoja na kujenga na kupanua zaidi demokrasia yetu ili ikidhi matakwa na matarajio ya watu wote. Tuna wajibu wa kutoa dira kwa wananchi. Tunasema sasa basi imetosha.
Tunatangaza kuwa sisi ni wakati sahihi na muhimu wa kuongeza umoja, mshikamano na kujitoa kwetu katika kuendeleza ajenda yetu hii ya kitaifa ya kulinda demokrasia yetu na kupinga udikteta huu. Jambo hili ni ajenda ya Watanzania wote, ni zaidi ya maslahi ya vyama vyetu vya siasa. Jambo hili linahitaji ujasiri pamoja na kupambana na vitisho na madhara yote yatokanayo na dola. Ni jambo linalohitaji msisitizo juu ya mshikamano wetu hata pale nguvu kubwa ya kutuvunja na kutugawa itakapotumika. Ni wakati wa kusisitiza umoja wa kitaifa, kundi la kijamii. Tunaotangazia rasmi wenzetu Freeman Mbowe na Esther Matiko ambao mpaka sasa wako mahabusu kuwa ni wafungwa wa kisiasa, na tangazo husika halitafutwa mpaka pale watakapoachiwa. Tutapambana kuhakikisha kuwa wao na wafungwa wenzao wote wa kisiasa nchi nzima wanapewa nafasi ya kupata haki katika mfumo ulioko huru mbele ya mahakama na mbele ya macho ya umma. Tunaendeleza msisitizo wetu wa kutotambua serikali ya sasa ya Zanzibar na kwamba ni serikali haramu. Matukio ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa mwaka 2015 ulifutwa kinyume na katiba ya sheria yaliyoonyesha kuwa wananchi wa Zanzibar walipewa nafasi ya kujiamulia hatima yao. Waliamua kukichagua chama cha CUF na viongozi wake kuwa viongozi wao. Tunautangaza mwaka 2019 kuwa ni mwaka wa kudai demokrasia, mwaka ambao tutapambana kuzidai haki zetu zote tunazonyimwa kinyume na sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama vyama vya siasa vyenye uhalali na vyenye uratibu uliowekwa rasmi kisheria na kikatiba, tutatangaza rasmi namna ya utaratibu wa kufanya mikutano yetu ya hadhara katika kila kona ya nchi yetu. Hatutaruhusu katazo haramu na lisilo na mashiko ya kisheria litumike kutuzuia kutekeleza wajibu wetu. Tunawapa ari wanachama na wafuasi wetu kwa pamoja na wananchi wote kwa ujumla. Wakati ni sasa wa kuondoa hofu, kushikamana nasi katika kulinda demokrasia ya nchi yetu. Hatupaswi kuwa waoga, hatupaswi kujisalimisha katika kudai haki zetu kama mtu mmoja mmoja na kama kundi zima la kijamii. Tutapeleka ujumbe huu wa uhuru na demokrasia kwa viongozi wenzetu wote wa vyama vyote katika majimbo na kata zote nchini kama ishara ya mshikamano wetu. Tutaunda kamati ya kuratibu pamoja na mambo mengine hatua za kuunganisha makundi ya wananchi nchi nzima, ambapo kundi lolote la wananchi popote walipo, iwe ni wafanyakazi wanaopinga kuvunjwa pensheni, kupunjwa pensheni, wakulima wanaokosa soko la mazao yao, wavuvi wanaonyanyasika, wanafunzi wanaokosa mikopo, wanasiasa na wa upinzani wanaokamatwa na polisi bila sababu na kadhalika, watafikiwa ili kuwa na mkakati wa pamoja wa kupambana, kupigania haki zao. Sasa taarifa hii imesainiwa na Maalim Seif Sharif Hamad, katibu mkuu wa CUF, alafu James Francis Mbatia, mwenyekiti wa kitaifa NCCR Mageuzi, kadhalika yuko Onesmo Emmanuel Makaidi, mwenyekiti taifa NLD, Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu Zanzibar Chadema, Hashim Rungwe Spunda, mwenyekiti taifa Chaumma, na Zitto Z Ruyagwa Zito, anaitwa Kabwe Z Ruyagwa Zito, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar, Disemba 18, 2018. Sawa bwana. Hii ndio taarifa ya tamko kubwa kabisa ambayo imetolewa na vyama hivi sita vya kisiasa. Tukianza na hapo, tunaona kama unavyoonekana Maalim Seif Sharif Hamad, katibu mkuu huyu wa CUF, ameweza kuisaini taarifa hiyo. Saini yake ndio hiyo hapo unaiona ndugu yangu. Alafu James Francis Mbatia, mwenyekiti huyu wa NCCR Mageuzi, naye amekuwepo pia kutoa tamko hilo. Yuko Oscar Emmanuel Makaidi, mwenyekiti wa taifa NLD, chama hiki kingine cha siasa nchini. Yuko Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu Zanzibar wa Chadema, huyu naye Ameweza kusaini hapo kuunga mkono maagizo haya ama kuonyesha ishara ya kwamba wako pamoja hawa wa upinzani vyama sita hivi. Hashimu Rungwe Spunda naye mwenyekiti wa taifa wa Chaumma ameweza kutia saini yake kuhakikisha kwamba yuko pamoja katika tamko hili ambalo limetolewa. Alafu Kabwe Z Ruyagwa Zitto, wengi wanamfahamu kama Zitto Kabwe, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo na mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, naye ametia saini yake hapo kuonyesha kwamba tamko hili basi linahusisha vyama vyote hivi vya CUF, alafu NCCR Mageuzi, NLD, Chadema, Chaumma na ACT Wazalendo. Tamko hili wamelitoa pale Zanzibar na wanatoa tamko hili wakati ambapo Freeman Mbowe mwenyekiti wa Chadema Taifa pamoja na Esther Matiko wako pale mahabusu, na taarifa zilizoko ni kwamba kama haitafanyika jitihada ya ziada basi kuna uwezekano viongozi hawa wawili Esther Matiko na Freeman Mbowe wakalia Krismasi ndani, kwa sababu katika tangazo lilotolewa hivi karibuni na mahakama ni kwamba watakwenda likizo kwa ajili ya sikukuu hizi za Krismasi na mwaka mpya, na mahakama zitakuwa zikishughulika na zile kesi za dharura peke yake. Kwa hivyo kuna namna ya asilimia kubwa kabisa ya Mbowe pamoja na Esther Matiko wakalia Krismasi ndani wakati ambapo tamko hili linatolewa pale Zanzibar. Ni wazi kwamba kulikuwepo na viongozi wengine, nimewaona wakina Lowassa walikuwepo hapo, waziri mkuu huyu wa zamani na mbunge wa zamani wa jimbo la Monduli amekuwepo kwenye tamko hili. Frederick Sumaye huyu waziri mkuu wa zamani naye amekuwepo wakati tamko hili likitolewa, na viongozi wengine waandamizi wa vyama hivi sita vya upinzani ama kweli walikuwa wakishuhudia tukio hili ama mazungumzo haya na maazimio haya ambayo wamekuja nayo kuhusiana na kuto kueleza kwamba wanaamua kupigania demokrasia, lakini pia wameamua sasa kujilipua, niseme kwamba bwana, hii ngoma kuna kulala, lazima tupambane na demokrasia na mambo mengine mengi. Lakini kimsingi ni kwamba mimi nilichokileta kwako nimesoma kama ambavyo Gilly Bonny Online TV tulivyoweza kutumiwa taarifa hii, nasi tukaisoma kama ambavyo tumeipokea, na nadhani utakuwa umenifuatilia kwa makini na umeelewa kile ambacho basi kimemaanishwa katika taarifa hii. Wanasema hapo kwamba watahudhuria mikutano ya hadhara, pamoja na kwamba serikali imeipiga marufuku, lakini wao watakuja na utaratibu wa kupiga hiyo mikutano bila kuogopa na mambo mengine mengi. Na wanasema kwamba mwaka 2019 ambao tunahesabu siku kadhaa kufikia, wamejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba hakutakuwa na uminywaji wa namna yote wa demokrasia na mambo mengine ambayo wao wa upinzani wanaona wanaminywa pengine na serikali hii ya awamu ya tano ya Rais Daktari John Pombe Magufuli, mheshimiwa huyu wa aliyeshika hatamu ya tano katika uongozi wa Tanzania tangu tupate uhuru. Yeye ni rais wa tano niseme. Kwa hiyo nini maoni yako kuhusiana na tamko hili la Chadema? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment kuhusiana na taarifa hii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.